Siku moja baada ya wavamizi wa Al-Shabaab kushambulia eneo la makazi na kuwaua watu 14 Sokombuzi, kaunti ya Mandera, katibu katika Wizara ya Usalama Monica Juma amesisitiza kuwa serikali itaharakisha kukamilishwa kwa ujenzi wa ukuta kwenye mpaka wa Kenya na Somalia. Katibu huyo aliongoza maafisa wahusika kuzuru na kukagua mojawapo ya sehemu za mpaka huo katika eneo la Mandera. Kulingana naye, mradi huo utazuia magaidi wa Al-Shabaab kutumia mpaka huo kuingia nchini ovyo ovyo.
The incident of last night reminds us very clearly about the threat that is upon us, and it validates the imperative to secure our border. And so we have come to this site for an inspection on the progress that has been made since the government launched the border project between ourselves and Somalia.
Lakini wadadisi wa usalama wanakosoa na kutilia shaka mradi huo wa kujenga ukuta mpakani mwa Kenya na Somalia.
Tukija katika sehemu hiyo ya Mandera, Wajir na Garissa, unapata kwamba kuna ukoo fulani ambazo ziko Kenya na hali kadhalika ziko Somali. Kwa hivyo itakuwa ni vigumu wale wananchi kuunga mkono hii mbinu ya kujenga ukuta kati ya Somali na Kenya, manake utakuwa unawakata wao kutoka katika jamii zao ambazo wengine wako kule na wengine wako hapa, na itakuwa ni rahisi wao kujumuika pamoja na kuweza kufanya ile tunaita sabotage kwa huo ukuta.
Licha ya serikali kudai kuwa haikuwa na habari za kijasusi kabla ya shambulio hilo la Mandera, mmiliki wa makazi yaliyoshambuliwa Haji Bare anadai kuwa siku moja kabla ya shambulizi hilo alikuwa amemwarifu OCS wa eneo hilo kuhusiana na uwepo wa watu aliyewashuku msituni.
Alikuwa ndani ya lake iko watu nne hongkat wamekaa pale, alafu hawa akipita huko imetuma hawa simu anasema iko watu 13 hivi na wanabeba risasi bantu kubwa kubwa, na sisi hapana weza, lazima serikali waletie sisi msaada. Ati nasema OCS hapana enda pale bila kupiga hawa risasi, hapana pigeni risasi.
Mke wa Haji Bare aliuawa alipokuwa akijaribu kuwaomba wavamizi hao wa Al-Shabaab kutowaua wateja wake. Kwa muda wa miaka miwili sasa, watu 500 wameuawa katika eneo la kaskazini mashariki kutokana na mashambulizi ya kigaidi.
As a government, we want to clarify the boundary between ourselves and our neighboring Somalia so that we are able to manage the exit and the entry into our territory.
Vincent Odur, QTV.